Asante sana Mheshimiwa. Paul na Shiro na wazazi wenu, Your Excellency, the Deputy President, Excellency Pastor Dorcas, viongozi wote na wazazi wa pande mbili, hamjambo? Bwana asifiwe. Ngai, mtige hivi. Bwana asifiwe. Kwanza ni kushukuru hawa watoto wetu wawili kwa kufunga ndoa mchana tukiwa hapa kama mashahidi na wazazi. Hakuna kitu inafurahisha wazazi kama vile mmefanya. Na Shiro, umefanya vizuri kwa sababu umeenda mpaka huko kwa Wabukusu. Naye Paul amekuja hapa Kikuyuni. Wale hawajaoa nawaambia hata enda hata kama ni maili milioni 100, kama wewe ni msichana lakini ukalete kijana. Kama wewe ni mwanaume utembee maili yote ukalete msichana. Why am I saying this? Kwa sababu same sex marriage is real. So mkija hapa halali mchana, sisi wazazi, viongozi, ndio kitu inatufurahisha. Kuna mama na hata sasa ako kwa hospitali, aliitwa birthday party na kijana yake. "Mama, I'm celebrating my birthday, kuja." Mama anatafuta mama mwenzake waende birthday. Walipofika kwa kijana, wakiketi hapo sitting room, wanangoja kijana atoke huko ndani. Her real son. Alitoka kijana, amepaka rangi kama hii yangu ya kucha, ameweka lipstick, amechana nywele. Akija kusalimia mama, kijana mwingine anamfuata nyuma, anamwambia, "Mom, meet my husband." Two men. This is real and we need to pray. We need to pray for this nation. Mi nikienda mashule naenda nikihubiri. And I make the children swear. If I ever get married and you are a lady, you are a girl, I'll get married to a man. I make them swear because there are things we are not saying, but they are there with us. Tusindanganyane. Mwingine alienda kupokea msichana yake airport. Ameenda nje, amekaa miaka 6. Mwambie mama, nakuja na fiancé. Naenda uwanja wa ndege. Akija nakuja na msichana mwingine. Anamwambia, "This is my fiancé." Christians, Kenyans, these people, they have done us proud. And every parent, this is what you are looking for. This is what you are looking for. Wahubiri, I think you are going to re-export the word. Word ilitoka kule, lakini you are going to re-export kwa sababu hii ndio mambo inatoka kule. So our children, Kongole, congratulations. We are happy for you. Mama Paul, sisi tulikuwa na mtoto anaitwa Shiro. Paul ndiye ametuambia ati amekomaa kuwa bibi. Sisi tulikuwa ni tunafikiria ni mtoto wako shule. Paul ametuambia ni mtu mzima, anaweza kuwa mama. Kwa hivyo Mama Paul, wewe ndio utafundisha Shiro kukaa kama mama. For us alikuwa mtoto wa shule, si ndio? Umesikia babake akisema ni mtoto ya shule, kumbe amekomaa. Paul ameona bibi, eh? So we are happy for you. Mumulinde, muende mzae Wabukusu wengi na Wakikuyu mchanganye. Na unajua hapa we name after parents, marafiki, brothers.
Mkizaa wengi, mfikie marafiki, munizae hata mimi. Because you have done a good thing. Congratulations, congratulations once more. We pray for you. Mimi nilikuwa nataka tu niongee mambo ya ile imetuleta hapa leo, ambaye ni harusi ya watoto wetu. Marriage is good, Shiro. Paul has never been married before. You have never been married. So you are going to make your partner the best partner you think you can have. Usimuulize Shiro kana wani wewe uko mama aina gani, nimekwambia ni mtoto. Sasa wewe mfanye bibi yako. Naye Shiro, ufanye Paul your husband. Be friends. Before you are Mr. and Mrs., you must be friends. Hiyo ingine watu wa mlima. Mimi nimetoka Rift Valley. Nawaomba nawasihi, mshikilie Riggy G. Mumshikilie ndio na ile kazi amepewa na rais ya kumsaidia asiwe anapinduka huku na huku na huku. Angalie mbele, ninyi msupport vilivyo ndio aweze naye kushikilia rais wetu, ndio hii serikali isimame. Asanteni sana, Mungu awabariki, and may God bless our children.